Simu yako ama chochote kile ambacho unatumia au vipi, njoo nikutana na exclusive zote ambazo zinatokea ndani ya jiji la Mwanza na right here najua utakuwa mshapafahamu ni wapi. Hii ni airport ya Mwanza ambayo tupo na kama kawa tumembumia Fey pamoja na HOLLYSTAR. Point ya msingi ni kufahamu kwanza mchongo mkubwa ambao umewafanya kudrop Black City, lakini mchongo wa pili ni kuelewa kuhusiana na harakati pamoja na mbishi ambazo wao wanazifanya. So karibu na uenjoy pamoja na sisi kupitia Kally TV. Mimi naitwa Jet Joe kama kawa. So mambo vipi?
Safi, mambo yako?
Bana, karibu sana Mwanza.
Asante sana, nashukuru. Yaani poa.
Karibu jiji la samaki, miamba mingi na vitu vingine kama hivyo.
Ya ya miezi 7 nyuma ndo nilikujaga huku, yani naona mambo imezidi kushine.
Mara ya mwisho ni miezi 7 nyuma iliyopita.
Yeah.
Mbona imekuwa kipindi kirefu sana?
Ya kipindi kirefu kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kunifanya niwe busy kwenda labda mkoa huu kwenda mkoa huu, lakini toka nimempata baby hapa, alhamdulillah. Nazunguka tu.
Maisha kama kawa, akapata baby nini Raxil kama kawa au vipi bwana? HOLLYSTAR kwa haje mzee? Bwana mzuka. Wewe ni mmoja wa watu ambao wanaumiza sana kwenye mitandao sasa hivi ukiwa na umri mdogo nadhani kuliko mtu yoyote yule. Unafikiri ustaa umeletwa na Fey tu ama kuna vitu vingine ambavyo vinataka kufanya uwe star toka mwanzo?
Ya, siku zote wanasema so tunachoamini mimi ni mipango ya Mungu. Maisha mimi mipango ya Mungu. Sawa. Alafu kuja kuangalia mapenzi yetu yalivyo, sisi tumezoea hatu fake life. So kinachofanya
Last time naangalia YouTube nilikuona umebebwa na Fey, na Fey alikuwa anatamba kwamba kwa sababu nimeamua kumuita kibenteni changu basi kama kawa tena umize naye. Hivi how do you feel? Maskani wanasemaje? Wana mtaani pia ambao unaishi nao. Ukiona vitendo kama hivyo unabebwa mgongoni unalishwa na vitu vingine kama hivyo.
na ile ni burudani. Unajua katika mapenzi kuna vitu vingi, kuna muda mwingine mnakuwa serious, muda mwingine mnafanya utani, yes,
Yeah,
lakini watu wenye akili hawajielewi, unajua mitandao, sio?
kabisa.
Unajua wewe ni mwandishi, unajua kile tunachokifanya sisi tunafanya nini, sio? So kuna watu wanaona kama si ni wajinga wengine, sio wavuta bangi, lakini no, napenda mke wangu ana furaha.
Yeah, kabisa.
Yeye ananibeba, na mwenyewe sometimes nambeba. Yeah,
Maisha yanaenda. Bwana baba ni huyo baba kawa yote, kama hujajua inabidi ufahamu. So sometimes tunafanya kwa ajili ya biashara na sometimes pia tunafanya kwa ajili kwa fun. Ndio hivyo mapenzi, sema kibongo bongo ndio bado tatizo kidogo. Sema back kwako Fey.
Yes.
Tamani kufahamu kwanza. Leo Mwanza umekuja kwa ajili ya shows ama ni kasi yako ya kila siku?
Kibusiness nimekuja kwa biashara, lakini pia nimekuja kurelax kidogo. Nimekaa muda mrefu Dar es Salaam. Mara nyingi nimekuwa nikikaa miezi 3 nasafiri. Lakini sasa hivi nimekaa muda sana, miezi 6 sijasafiri, lakini pia niko kwenye masuala ya migodi, ni kama fulani tu kwenye kundi fulani. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya vikao mbalimbali ili kukamilisha masuala ya leseni na nini na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimekuja kibiashara, lakini pia kikazi, inaweza kutokea muda wowote, wakati wowote tukapiga show klabu yoyote. Yes.
Last time nakutizama unazungumza kwenye moja ya interviews ukisema huwa unakaa na mpenzi kwa miezi 3 kwa sababu unaweza kuapproach mwanaume yote ambao unamtaka na hutaki kukaa na mwanaume wa miezi 3, lakini siku hizi nakusikia unasema huyu ndio mume wangu HOLLYSTAR. Ilikuwaje ukabadilisha mwanaume?
Yes, wakati huo nilikuwa sijapata mwanaume anayeweza kunifanya nitulie. Sasa baada ya kukutana na HOLLYSTAR, nikajikuta napata kitu special ambacho sijawahi kupata kwa mwanaume yoyote. Naweza sema yeye amenidekeza kabisa. Yaani pamoja na umri wangu wa whatever, lakini nahisi yeye, naona kama yeye amenidekeza. Kitu ambacho sijawahi pata kutoka kwa mwanaume yoyote. Sasa nitafute nini tena? Hapa ndo nimefika Alpha na Omega.
Kana muona NAY wa Mitego hivi. Kwa hiyo NAY wa Mitego ulikuwa unacheza tu dingi, HOLLYSTAR amekukalisha dingi. No way out. HOLLYSTAR, unahisi wewe mwanangu mazoezi sana ndio amekufanya kwamba umfunike mpaka NAY wa Mitego kwa Fey?
Jamani, jamani, hilo swala usijibu mume wangu.
sikia, hamna watu wanapenda umesikia, mwili unatengenezwa, sio?
No, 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 no.
Alafu kitu kingine mimi nimeridhika na bodi yangu, nimeridhika na mwili wangu.
Mimi mwenyewe nampenda hivi alivyo kwanza.
So haina haja ya kujiweka fake. Mungu ameniumba niwe mwembamba, haina haja ya kujiweka niwe tuna niwe nini. Alafu unajua mambo kama haya yanapunguza nguvu za kiume.
Yeah.
So usinishawishi tena.
So kipi so special ambacho unahisi kwamba umekifanya kwa Fey mpaka leo anasimama anasema huenda ukawa ndo mwanaume ambaye amehisi kama umemdecay sasa anahitaji kuwa na mwanaume mwingine?
No, vitu vikubwa jamani, baby, usijibu vitu vikubwa.
Kitu so special ambacho unachokifanya.
Anyway, nimefikishwa mlima Kilimanjaro, nilikuwa sijawahi kufika.
Walikuwa hawawezi.
Aha.
Hapo hiyo. By the way, Fei, kumalizia tu, hebu tuambie Fei, jina lako limekuwa kubwa sana kwa sababu ya dramas ambazo unafanya kuliko kazi. Nafikiri kwa nini Wabongo wamekupokea katika dramas kuliko kazi zaidi?
Wabongo ndivyo walivyo, yani kwenye kazi seriously, ukipeleka kazi wabongo hawapokei kama vile ambavyo wanataka hivyo. Ilifika mahali mimi unajua nafanyaga mziki kama burudani, mimi sifanyagi kikazi kwa sababu mimi na biashara zangu. Ilifika mahali nilikuwa natoa video kama mwezi wa Ramadhani, mnakumbuka nilitoa video inaitwa Alhamdulillah. Nilitoa tu like kama kuwapa tu mashabiki raha fulani, unanielewa eh? Sasa wakati natoa hiyo video, hapo hapo mbele kwa mbele nikakutana na bwana mkubwa. Bwana mkubwa aniambia no, sasa hivi hakuna kufanya mziki burudani, sasa hivi tufanye mziki kazi.
Biashara.
Umeelewa eh? Kwanza nikaona ana mawazo makubwa kupita hata mwanaume mwenye miaka 40, kwa sababu nilikutana nao wengi, vibabu, vikaka vingi, lakini havijawahi pia kunishawishi mziki wangu kuwa kazi.
Watoto.
Walikuwa tu wanaekea huko kwenye biashara hivyo safi, unajua eh? Kwa hivyo mbongo ukimpelekea kitu seriously hakusupport, lakini ukimletea mambo ya kipumbavu pumbavu anakusupport. Na mimi na mume wangu tulisema mapenzi yetu yawe public. Sasa ile public hatukufikiria kama ndio itakuwa public hivi, yani kila unakokwenda wewe ni wewe. Oh, si tumeweka like hivyo, mapenzi yetu yako mtandaoni, kasoro tu yale ambayo ya kutengua sheria za nchi, lakini mengine yote kula sijui nini nini vyote mtandaoni. So wabongo ndio wanapenda na sisi tunapeleka huko wanapopenda, lakini kati ya hayo hayo naendelea kufanya show kama unajua juzi nimetoka kufanya show Kigamboni, klabu Kakala.
Kabisa.
Nashukuru alhamdulillah wamekuja wengi, kwa sababu usiku wa Kibenteni wamekuja, tumepata riziki na leo tuko Mwanza, inshallah tunaweza kufanya chochote pia.
Nilipenda ulichokifanya kwenye birthday ya Romy Jons by the way. Ilikuwa ni kiasi gani cha mtonyo ambao tulitoa kwa haraka ni tuweze kujua hivi kwa mara ya kwanza? Eh?
Nisikiseme?
Ilikuwa ni kiasi gani cha mkwanja ambacho niliacha pale?
Ulikuwa mkwanja sio mwingi sana lakini sio mdogo sana. Unajua sisi tunaishi real life. Sisi waga tuongezi sifuri. No. Unajua wanamuziki wengi ama mastaa wengi huwa wanaongeza sifuri kwa kila jambo. Lakini sisi ile balance kwenye 200,000, lakini something like that, yeah. Yeah, hivyo haikuwa nyingi, yani tulimpatia tu like kama keki. Mtu mzima kama yule kumnunulia keki ni shida, lakini ukimpa ile anaweza kununua chochote anachojisikia.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo tulifanya hivyo, tukashow love then tukasema.
All Star, naona una tattoo ya Fei hapo mkononi. Kwanza una tattoo ngapi hapo kwa nini uliamua kuandika neno Fei pia?
Ya, ni tattoo mbili.
Mbili, ya.
Yes, hii ni tattoo ya mama mzazi na pia vile vile ni tattoo ya mke wangu. Na nimeandika hivi kwa ajili ya shukrani. Kwa kwanza mama mzazi amenilea tumboni miezi 9. Mama mzazi amenilea, mapenzi yake yalizidi kuliko hata mapenzi ya baba yangu. So niliandika jina lake. Na Fei amekuwa mtu muhimu kwangu na mke bora. So sio mbaya kurudisha shukrani zangu. Ndio maana nimeandika jina lake.
Yeah.
Yes.
Nimekutana mke na mume, ndoa hatujaona. Mikakati imekaa vipi?
Oh. Inakuja ndoa maskini, tuko kwenye mchakato wa ndoa.
Process.
Yes. Soon.
Inaweza kachukua muda gani labda toka sasa?
Sidhani hata kama mwezi itafika, maanake hata wazazi pia wanatupush.
Kwa wazazi wote wa pande mbili wamekubaliana mkakati, tunapiga pilau muda si mrefu.
Kwa nini wasikubali? Kwa nini wasikubali hali ya kuwa wanahitaji furaha ya HOLLYSTAR, wanahitaji furaha ya Sister Fey? Unajua hakuna kitu kizuri hapa duniani kama furaha. Yaani ukishakuwa na amani moyoni, kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo mzazi asiyekubali furaha ya mwanawe, huyo sio mzazi. Yes, tunafurahi, tunafurahi. Yes.
Bwana Fei yuko rasmi saa hii au vipi? Kama jinsi ambavyo unamuona anaitwa Jesse Joe kama kawa Soul Star, chochote ambacho uko nacho kwa wanaote ambao wanakutazama saa hii mzee.
Ya, ninachopenda kuambia wanangu wa nguvu kwamba cha kwanza mapenzi yaangaliwe, cha pili support good music, support muziki mzuri kutoka Tanzania, tusikimbilie vitu vya nje, sisi wenyewe tunaweza.
Fei, chochote cha kumaliza nacho kupitia interview ambayo tumekuwa nayo leo hapa airport ya Mwanza.
Nimemshika na muweka ndani, nipo na yeye, maneno jini kisirani, utuepushie. Kaja mwenyewe huyo, ila hajaja mwenyewe, nilimfuata.
Bwana, mimi naitwa Jesse Joe kama kawa mchoko tunakomea hapa kwa leo, ila kutazama Kally TV.